Za mashambulizi ya wanawake na wasichana kila uchao, huku kisa cha hivi punde zaidi kikiwa ni shambulizi la mama na wana watatu katika kijiji cha Kaharati, Maragua, kaunti ya Murang'a, aliyekatakatwa vibaya kwa upanga na aliyekuwa mumewe. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alizamia suala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema alirauka Maureen Akinyi asijue hatafika sokoni Sabasaba alivyokusudia, kwani aliyekuwa mumewe alimvizia na kumkatakata vibaya kwa upanga baada ya kumsakama koo.
Kwa nakuja na mbele, nikaona mtu kwa umbali na sikutarajia kaa anaweza nifuata. So wakati nilimkaribia hivi nikaona ni yeye. So venye nilijaribu kukimbia akanitega hivyo nikaanguka. So wakati nilianguka niliona ni panga ako nayo, nikaekelea mkono. Sasa venye niliekelea mkono, hiyo mkono ndiye alikata akakata kabisa.
Akinyi alisimulia kuwa alijipata katika hospitalini ya Maragua Level 4 baada ya kamsa ya muda. Wasamaria wema walimsikiza.
Ndio tuachane, tuko na kama 5 months na sijakuwa nikishughulika na yeye. Ni yeye tu anashughulika na mimi na mimi sishughulikangi na yeye. Niliona venye ametoa vitu nikaona amejiamulia. Sikujua naweza ningojea mahali.
Mtu alioa bibi yake kwa sababu anampenda, na ikifika mahali uone kweli kweli huyo bibi yako amekukosea kiwango ya kwamba huwezi ukamsamehea, afadhali kumuacha, kila mtu aende zake na mtu aendelee na maisha yake.
Kina mama wa eneo la Kaharati wakikashifu vikali kitendo hicho, ikikumbukwa kuwa kisa sawa kimetokea tena jijini Nakuru na kuacha na maswali mengi.
Huo kijana anafaa sasa serikali ifanye kazi yao.
Ni wale watu ambao wanashughulikia haki za wamama, tafadhalini tunawaomba mchukueni hatua.
Jamii ya hapa ikiomba asasi za usalama kumkamata mshukiwa ambaye ameenda mafichoni baada ya kufanya uovu huo.
Tumekuwa tukisumbuana sana sana, hatujai kaa na amani. Amekuwa tu akinitisha tisha, akikunywa kidogo ananiambia siku moja nitakuja kukuweka chini. Na sikuwa nimeweka hiyo kitu kwa akili, sikuwa nafikiria anaweza nifanyia hivyo. Tumekuwa tu tukisumbuana kila mara. Ananichapa, ananibembeleza, narudi hivyo hivyo.
Kuko na wakati mwingine alimkimbiza pale, akampata kama anauza kibanda yake, akabomoa kibanda, ile kibanda, alafu akamwaga chakula yote chini. Sasa wakaongea wakazizana.
Willy Dennis Njiru, TV47.